Shalom, shalom, shalom mtu wa Mungu. Shalom, ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Na nakukaribisha katika kipindi chetu hichi cha Diary of Revelation siku nyingine ya leo. Natamani kushare na wewe neno la Mungu na ufunuo ambao Bwana akaweka ndani ya moyo wangu ili kuweza kushare na wewe mtu wa nyumbani mwake Mungu, watu waliowaridhia Bwana, ili kuweza kufikisha kila ambacho Bwana amekusudia kiwafikie kwa majira haya na wakati huu. Mungu wangu akubariki sana mahali popote ulipo. Mimi ni Pastor Enoch katika kukuletea ujumbe wa Bwana ambao amenipa kwa siku ya leo. Ikiwa una ndugu jamaa na marafiki ungependa wawe sehemu ya watu wasikilizao ujumbe huu, wakaribishe katika platform zetu. Itakuwa baraka sana utakuwa miongoni mwa watu wanaohudumu pamoja nasi. Siku ya leo natamani kuwa na wakati mfupi sana pamoja nawe, nami niombe pamoja nawe. Lakini nimekuwa na wiki nzima nikusisitiza kile Mungu ambacho anaweka ndani ya moyo wangu. Hakikisha maisha yako mtu wa Mungu yamejikita sana katika kuwa na kiu ya kujifunza neno la Mungu na kuwa na mtu ambaye unakula neno la Mungu. Na nimekwambia kimtokacho mtu ni kile ambacho kimemjaa moyoni mwake. Kwa hiyo tutajua nini kimekujaa moyoni mwako kwa kile tutakachokuwa tunakisikia ukisema au kile ambacho kinakutoka katika kinywa chako. Maandiko yanaposema kwamba maneno ya kitabu hichi yasikosekane au yasikose katika kinywa chako, tafsiri yake sio kwamba maneno huwa yanakaga kwenye kinywa, maneno huwa yanakaa kwenye moyo wa mtu. Moyo wako umejaa nini? Na ule moyo wako, kile ulichojaa huo moyo ndicho kitakachotoka katika kinywa chako. Katika Yeremia anasema aliyaona maneno akayala. Afu akazungumzia kwamba kuna vitu viwili alipata baada ya kuyaona maneno ya Mungu na kuyala. Alipata furaha na akapata shangwe katika moyo wake. Kwa kuna umuhimu wa kusoma neno la Mungu na kuna faida kubwa sana ya kumeditate, kutafakari neno la Mungu, na kuna faida kubwa sana ya kuhakikisha kwamba umejaza neno la Mungu na hekima ya Mungu kwa wingi ndani yako. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema kwamba the knowledge of the glory of God shall cover the earth like water cover the sea. Ile knowledge ya maarifa ya Mungu yataifunika dunia kama vile maji yafunikavyo uso wa nchi. Lakini nataka niseme siku ya leo ni neno dogo sana. Watu wengi sana wanakuwa wanajifunza namna ya kuoperate, namna malaika wanaweza wakafanya kazi pamoja nao. Na natamani kufahamu sana namna gani malaika wanakuwa attracted na nini sana. Malaika ni kitu gani kinachowasababisha waweze kufanya kwa wepesi sana kile ambacho watu wanatamani malaika wafanye katika maisha yao. Unaweza ukawa unajua kwamba ni watumishi watumikao wanaosimama kuweza kutekeleza kusudi la Mungu katika maisha yako, lakini ni nini kinawamove sana kufanya kwa lazima? Nini kinawafanya malaika waweze kufanya kitu kwa lazima katika maisha yako? Favor gani ambayo, ni kitu gani ambacho kinafanya malaika waweze kuwajibika kwa spidi na kwa bidii kubwa sana katika maisha ya mtu ambaye anamcha Bwana? Unajua tofauti iliyopo ni kwamba wale waliopo gizani wanatumia nguvu za giza na wanatumia mapepo na majini katika kuhakikisha kwamba kuna vita wanazishinda, lakini kuna vitu wanavipata. Ukijifunza kwa habari ya Danieli, kuna wakati Danieli alikuwa anaomba kwa siku 21 na kila akiomba ngoma zilikuwa zieleweki, mpaka siku ya 21 malaika akaingia kazini na kushughulika na principality ambazo zinazuia mafanikio ya Danieli na kuzuia kile ambacho Bwana amekiruhusu Daniel aweze kupata.
Asikipate. Kwa kuna malaika aliingia kazini kufanya. Kwa you can't ignore the duty and the responsibility and the task, job description katika maisha yako kama Mkristo, malaika kuingia kazini na kufanya kazi. Biblia inasema pia malaika wa Mungu hufanya kituo wakizunguka wamchao. Kwa kuna namna malaika wanafanya kazi katika maisha yako, that is a given thing. Lakini nataka nisome katika Zaburi 103 mstari wa 20. Hii ndio kitu nataka niseme nayo kwa dakika chache. Maandiko yanasema, Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Malaika wa Bwana wako hodari sana katika kutenda neno lake Mungu na wakisikiliza sauti ya neno lake. Maombi pasipo neno yanaitwa maombi, lakini maombi yanatakiwa kugraduate kufika kwenye level ambayo muombaji anakuwa katika level ya hakimu anayetoa hukumu katika maneno anayoomba. Biblia inasema mtu na tuhesabu kuwa tu mawakili wa siri za Mungu. Wakili anajua namna ya kutumia vizuri maandiko ambayo anayo. Sasa kuna vitu Bwana ametupa ambavyo vinatupa uhalali wa kusogea na kufanya baadhi ya vitu tu hapo hapa duniani. There are covenant book that we have. We have a covenant book. We have a constitution which is the Bible. We stand in the word of God which directs us and inatuvuta na kutupeleka kwa Mungu. Sasa malaika wanafanya kazi kwa bidii kubwa, lakini si tu kwa bidii, kwa uhodari mkubwa sana, wakisikia neno la Mungu na wakisikia sauti ya neno la Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba neno langu lililotoka katika kinywa changu halitarudi bure, bali litatimiza kila. Kuna mambo Mungu ameagiza katika neno alilolisema, neno lile halitafeli, litafanikiwa katika kile Bwana amesema. Na Mungu hawezi kuonekana mwongo ikiwa amelisema jambo atalitimiza. Sasa nini ambacho kitakufanya uweze kupata kile unachotakiwa kufanya? Ni maarifa ya neno la Mungu na kuhakikisha kwamba unashiba lile neno la Mungu na kuwa ndani yako na linatoka katika kinywa chako, sababu we are God kind people. When we speak we create. When we speak tunaumba, tunapozungumza tunaumba. So God has created us in his image, na katika karakta ya Mungu tuko nayo, kwa maana kwamba hata kama Mungu ana uwezo wa kufanya, lakini ametuumba in his image. He expects us to be God kind, tuweze kuumba kwa kusema na tuwe tunajua nini tunasema. Haleluya. So ni muhimu sana uweze kujikita katika kulijua neno la Mungu, ni kwa faida yako. Usitege katika ile eneo. Ni kweli utahitaji watu waombe kwa ajili yako, ni nzuri, si mbaya. Wako watu watakutia moyo na kuomba pamoja nao, lakini ni muhimu sana kuwa na uhusiano binafsi na Mungu. Ni muhimu sana kuwa na uhusiano na baba yako, pasiwe kuwa na middleman katikati. Uwe unaweza kuomba, uwe unaweza kulijua neno la Mungu, uwe unaweza kufahamu kwamba kuna maneno ukiyazungumza kuna malaika wako stand by kuyatimiza kwa uhodari mkubwa sana. So that is a deep prayer. Ni maombi ya ndani sana pale unapokuwa unasema Mungu umesema 1 2 3 4 5, na Mungu umesema kwamba neno lako uliloliachilia katika maisha yangu halitarudi bure, litakwenda kutimiza kile uliloliagiza likafanya. Halitarudi bure, litakwenda na kuleta matokeo ya uhakika na chanya na si hasi. Lakini ukikosa kulijua neno la Mungu, upo katika mazingira magumu sana, mtu wa Mungu. Spoon feeding ni nzuri sana, lakini si nzuri kwa mtu ambaye ana assignment Mungu amempa kuifanya, na anatakiwa kujua job description, na anatakiwa kujua kanuni za kiroho Nini kinamtaka akifanye na kwa majira gani na wakati gani. Kwa ninakuombea mtu wa Mungu usitege, lakini ninakufundisha pia kwamba usitege kusoma neno la Mungu na usitege kuliweka neno la Mungu ndani yako, kwa sababu ni msaada wako na ni kwa faida yako. Ninakuombea sana Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Uwe na kiu ya neno la Mungu, na si tu swala la kwamba una hisia ya kusoma neno la Mungu, ni swala la kwamba hata kama njaa unajisikia kama uisikii vile, lakini kwa kuwa unahitajika kula, my friend, you have to eat. You will eat to make sure that you survive. Safari yako iliyoko mbele inahitaji ule. Usitege kula. Kula neno la Mungu ni taa ya miguu yako katika safari yako unayoiendea. Ninamuomba Mungu akusaidie ule neno la Mungu, taa yako ing'ae. Taa yako kama wale wenye busara itategemeana sana na neno la Mungu uliowekeza ndani yako. Kwa kama Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu, it means kwamba wale wenye busara ni watu ambao wana neno la Mungu katika maisha yao. Kwa it means ukitaka taa yako ing'ae, ni lazima usikwepe kuwekeza neno la Mungu ndani yako. Wekeza neno la Mungu ndani yako. Na mimi ninakuombea Mungu akupe maarifa haya na ufunuo huu kwa kiwango kile unachotakiwa kuwa nacho, ili uwekeze neno la Mungu ndani yako, litakuwa na msaada siku zijazo. Panda asubuhi, panda mchana, panda jioni, kwa maana hujui ni lini au ni lipi mbegu uliyopanda itakuwa na msaada kwako siku za usoni. Mungu akubariki katika jina la Yesu ulioko mahali hapa unayefuatilia Diary of Revelation. Mungu akubariki sana. Natendea kazi hicho ulichokisikia siku ya leo. Ninakuombea katika jina la Yesu, neema ya kuelewa na maandiko hiyo juu yako katika jina la Yesu. Ukafanikiwe sana, ukapige hatua katika kila ulifanyalo. Mungu akakusaidie. Roho Mtakatifu unayefundisha watu, fundishe mtu huyu uliyemleta mahali hapa, mpe kiu ya neno la Mungu, burden ya kulisoma neno la Mungu kila itwapo leo, na si tu kulisoma bali kumeditate, kutafakari neno la Mungu, na neno hili lisikosekane katika kinywa chake. In the mighty name of Jesus, you are blessed beyond measure. I would like to see you in the testimony line when you keep this word in practice. Katika utendaji nitakuona katika ushuhuda, kwa sababu neno la Mungu halijawahi feli. Ukilishika na ukilitendea kazi, litazaa matunda yale ambayo Bwana amelisema likaachilie. So if you want to communicate with us katika platform yetu, patikana namba ya simu ya Vodacom 0753909161. You can WhatsApp us, you can communicate with us. Unaweza ukatumia kwa WhatsApp au ukatupigia na tutakuhudumia. Mungu wangu akubariki sana. Karibu, mkaribishe ndugu jamaa na marafiki. Haleluya. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.